Bosi wa record label ya Kings Music, si mwingine bali ni ALIKIBA, ameweza kuweka wazi kwamba siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 itakuwa ni Ijumaa poa sana, kwa maana record label hiyo inatarajia kumtambulisha rasmi kwa kuachia kazi yake msanii ambaye alikuwa wa mwisho kusainiwa kwenye lebo hiyo, si mwingine bali ni TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR alitangazwa kuwa memba wa record label hiyo mnamo miezi 5 iliyopita, yani ilikuwa ni mwaka jana mwishoni. Alitambulishwa kama msanii mpya ambaye amemwaga wino kusimamia kazi zake na record label hiyo ya Kings Music. Sasa baada ya kukaa kwenye lebo hiyo kwa muda zaidi ya miezi 5, kesho itakuwa ni siku ambayo TOMMY FLAVOUR ataachia kazi yake ya kwanza akiwa chini ya lebo hiyo ya muziki ya Kings Music. Tunafahamu kwamba kwa sasa Kings Music imepata pigo baada ya wasanii wawili Killy pamoja na Cheed kuondoka kwenye lebo hiyo. Sasa kikubwa zaidi, ALIKIBA ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram na kwa kuandika haya hapa: It's official kwamba this Friday Kings Music Records inamtambulisha rasmi TOMMY FLAVOUR kwenye music industry. Kuwa wa kwanza kusikiliza na kuangalia kazi zake mpya kwa kusubscribe YouTube channel ya TOMMY FLAVOUR. Huu ndio ujumbe ambao ameandika ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram akitambulisha rasmi kwamba siku ya kesho, yani Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, msanii wake ambaye alikuwa wa mwisho kusainiwa na lebo hiyo ya Kings Music Records anayefahamika kwa jina la TOMMY FLAVOUR ataachia kazi yake ya kwanza ambayo itakuwa chini ya usimamizi wa lebo hiyo ya Kings Music Records. So ndo hivyo bana, kaa tayari siku ya kesho msanii mpya kutoka Kings Music ataachia kazi yake mpya.